Mpendwa mtazamaji wangu mahali popote ulipo, mimi naitwa Mtume na Nabii Dr. Peter Nyaga. Hawa ni baadhi ya ndugu zangu maalbino, na kesho watakuwa mara tatu ya leo, kwa sababu wameniambia wanaweza kupatikana hata 300 kesho. Ninakuomba usikose, tutakula meza moja na wao, tutafurahia pamoja na wao, lakini nataka kuwafanyia mkutano maalum. Mungu amenizungumzia niwapandie mbegu maalum ya mkutano wao, niwafariji na tukae na wao tu hii jamii, na tutawachukua wote wanaoishi Dar es Salaam, na itakuwa ni siku kubwa sana duniani ya hawa watu, na wale wenye shida ndogo ndogo tutawasaidia wote. Haleluya! Kwa hiyo wewe ambao unanifuatilia, kesho Jumapili usikose hili tukio la kihistoria katika jiji la Dar es Salaam. Ndugu zangu, nawapenda sana. Mnanipenda eh? Ni nani yuko tayari kuongea sasa? Wewe mwenyekiti. Wapi mike? Mwenyekiti asalimie kidogo. Tuambie majina yako na uangalie pia wale watu wanakuangalia, unawaambiaje? Karibu.
Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele daima.
Kwa jina naitwa Musa Anton Geuza, ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino wilaya ya Ubungo.
Wewe ndio mwenyekiti wilaya ya Ubungo.
Ya Ubungo.
Ndio.
Lakini hapo awali pia nilikuwa Kinondoni, lakini baada ya mgawanyiko wa wilaya baadaye nilirudi kwenye makazi na kuishi Ubungo, lakini sote tuko pamoja. Kama unavyoona walialika watu wa Kinondoni na sisi wa Ubungo tupo, na inawezekana wakawepo wa wilaya nyingine, watu wenye ualbino wa wilaya nyingine wa mkoa wa Dar es Salaam, kwani tunaishi kwa umoja na amani.
Na kama hapa Dar es Salaam,
Pia tupo, ndio maana watu tuko hapa wengi kama tulivyo.
kama hapa Dar es Salaam mko idadi kama wangapi?
Tunaweza tukafika kwenye 1500.
Ha? 1500 mnafika?
Tunaweza tukafika kwenye 1500.
Eh?
Ndio hivyo.
Sawa.
Ingawaje wengine hawajajiorodhesha kwenye vyama vyetu ambao hatuwezi kuwapata kiurahisi, lakini sisi tuliojiorodhesha tunaweza tukafika hiyo idadi, kwa sababu kila ukiangalia kila wilaya ina watu zaidi ya 300 kila wilaya katika orodha ambazo tulikuwa nazo kwenye vitabu vyetu.
Sawa.
Ila kwenye mijumuiko ndio wanaoweza kujitokeza ndio hao hao wanaweza kufika, lakini tunafika 1500 kwenye mkoa wetu.
Sawa. Sawa. Kuna jambo lipi ambao unataka kuongea na watu hao pia uambie kuhusu changamoto gani mnazipitia?
Kwanza kubwa zaidi tupende kwanza kushukuru Mungu kutufikisha hii leo tuko hapa pamoja na mchungaji wetu Nabii Peter Nyaga.
Ndio.
Pia tukushukuru wewe kwa kuweza kutukumbuka mara kwa mara tangu mwaka tulipoanza kutambuana mwaka 2015 mpaka hii leo umekuwa 2015 mpaka hii leo unaendelea kutujali, kutupanga kwenye mipango yako ya kila mwaka.
Kuanzia mwaka 2015. Ndio.
Lazima ukutane na sisi kadiri ya uwezo wako unavyoruhusu. Ili tunakushukuru sana na kukupongeza, kwani kuna wachungaji wengi lakini hawajaweza kufanya tukio kama hili la kutukusanya, kutuwezesha kadiri ya uwezo unavyoruhusu. Naamini kuna wengine wana uwezo mkubwa kuliko wewe, lakini bado hawajakumbuka kundi letu.
Amen.
Hivyo wewe ni mtu wa pekee kwetu. Tunakushukuru na pia tunakuamini na kukupenda na kuhitaji kumwomba Mungu akuwezeshe zaidi ili uweze kutuwezesha na sisi kadri inavyowezekana.
Tumpatie Yesu makofi mazuri sana. Asante sana mwenyekiti.
Labda kuzungumzia masuala ya changamoto. Changamoto watu wenye ualbino tunazo nyingi, lakini changamoto hizi zimegawanyika.
Ndio.
Kwanza upande wa taasisi, pili upande wa watu wenyewe binafsi moja kwa moja. Labda upande wa taasisi, vyama vyetu vyote ngazi ya wilaya na mkoa bado tunategemea ofisi za kupanga.
Ndio.
Kwa hiyo tuna shida kubwa mara kwa mara, hatuna ofisi za kudumu. Kwa hiyo tunakuwa tuna shida ya kupata kodi ya ofisi zetu.
Hamuna uwanja.
Ni tatizo kubwa ambalo linasumbua.
Ndio.
Ukiacha matumizi mengine ya ofisi, lakini kodi ni kitu kikubwa sana ambacho kinasumbua. Labda kwa upande huo tuachie kwenye swala la kodi, au kama kuna mtu ambaye anaweza akawezesha kupata ofisi ngazi za wilaya, kila wilaya kuna tawi.
Ndio. Kulipa kodi.
Kwa hiyo kama kuna waumini wako, kuna mmoja wapo anaweza akasaidia au akaweza kutuwezesha kupata vyama vyetu ofisi bila ya kulipia isiyokuwa na bukta, basi tungeweza, tunaomba tusaidiwe hilo swala liweze kufanikiwa. Hiyo upande wa ofisi.
Amen.
Na upande wa watu binafsi tunasumbuliwa na masuala, changamoto ya saratani ya ngozi. Hivyo tuna uhitaji mkubwa wa kupata lotion na mafuta na kofia Zenye kingo kubwa ambazo ni pama kwa ajili ya kutulinda na saratani ya ngozi. Vile vile hapo tunajilinda, lakini kuna wengine wagonjwa washaathirika tayari, lakini wanashindwa kwenda kujitibu kule KCMC. Kwa mwaka tunaweza tukasema wanaweza kupatikana wagonjwa karibu 20 wanahitaji kwenda KCMC kutibiwa, lakini inashindikana.
Ndio.
Hivyo wengine wanaishia kwenye kupoteza maisha kwa sababu ya kuugua ugonjwa kwa muda mrefu bila kupata matibabu. Na tunasema KCMC, kwa nini usiseme Muhimbili? Kule KCMC kuna matibabu ambayo ya awali ambayo tunayaamini ya upasuaji wa maeneo muhimu. Hivyo basi tunaamini sana matibabu ya upasuaji kuliko ya mionzi, kwani tunategemea wakishafanya upasuaji wanatoa kabisa ile sehemu iliyoathirika. Hivyo tunaomba sana kama kutakuwa na mfadhili mmoja wapo atakayejitokeza kuwasaidia, hususan wale wenye uhitaji wa kwenda KCMC, basi tunaomba wasiliane na Peter Nyaga, basi aweze kutuunganisha naye, watu wenzetu waweze kuokoa maisha ya hao wenzetu ambao wanasumbuliwa na hilo swala.
Tupatie Yesu makofi. Sasa kwa sababu kesho tuko hapa, ninataka muende mkae chini muniandikie vitu hivi vyote mnavihitaji, kofia za aina gani, na muniletee sambu, miwani ya aina gani, na hiyo mafuta ya aina gani. Tusije tukaenda dukani tukawanunulie ile ambayo haitakiwi, au namna gani hapo?
Tutajitahidi kadri itakavyowezekana, tutakuletea hiyo rekodi ya hivyo vitu kadri tutakavyovikumbuka.
Sawa. Okay, nipate sauti ya mwanamke. Kesho tutakuwa na muda wa kuongea pia. Kuna watu nitawaleta hapa kwa ajili ya kuwafadhili. Kuna watu ambao nitawaleta hapa ambao, na ikiwezekana muongezeke, kwa sababu mnapokuwa wengi pia inachochea jamii kuwasaidia zaidi. Unajua hawa watu nawapenda na nataka kuwafanyia sikukuu. Sema amen. Tusalimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele daima.
Naitwa Neema Yusuf, katibu wa chama cha watu wenye ualbino.
Ndio. Wewe ndio katibu.
Mimi ndio katibu.
Ndio tulikuwa tunaongea.
Ndio mimi hapa. Ndio mimi katibu jamani.
Sawa katibu.
Tunamshukuru sana baba yetu kwa upendo anaotuonyesha kila mwaka tunakuwa naye katika kanisa hili, lakini pia tunawashukuru waumini wa kanisa hili kwa kutupenda wote kwa pamoja.
Sawa.
Yaani tangia tuko nje tumepata upendo mkubwa sana. Bwana Yesu
Amen.